Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuifikia siku hii muhimu kwa Chuo cha Uhasibu Arusha pamoja na wahitimu wetu. Pili, kipekee napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa mgeni wetu rasmi katika mahafali hii ili uweze kuwatunukia astashahada, stashahada, shahada na shahada za uzamili wahitimu wetu wa mwaka huu wa 2024 katika fani mbalimbali walizosomea. Kwa niaba ya Baraza la Uongozi wa Chuo na jumuiya nzima ya Chuo cha Uhasibu Arusha, nitumie nafasi hii kukaribisha katika hafla hii ya mahafali ya 26 ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Vile vile napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wa wahitimu wetu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa taasisi za mashirika mbalimbali ya umma na binafsi na wageni waalikwa wote katika mahafali haya. Mahafali haya, mgeni rasmi, ni sehemu ya mafanikio ya matokeo ya kazi nzuri iliyofanywa na wafanyakazi na management ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Napenda kutumia nafasi hii kumpongeza mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, Profesa Eliamani Sedoyeka, kwa uongozi wake imara katika kuhakikisha tumefikia hatua hii ya kusherehekea jitihada zao na wahitimu wetu leo. Kazi yetu kama baraza la uongozi wa chuo ni kuhakikisha tunaendelea kushirikiana nao ili malengo, mipango na mikakati waliojiwekea inatekelezwa na chuo kinabaki katika hadhi ya heshima ambayo imejengwa kwa muda mrefu, inalindwa kwa nguvu zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwapongeza wahitimu wote wa mwaka 2024 kwa kufanya vizuri katika masomo yao na kufanya sisi sote tuliopo hapa kushiriki furaha ya mafanikio yao pamoja nao katika siku hii ya kukumbukwa katika safari ya maisha yao kitaaluma. Hii kwao si siku iliyokuwa ni siku iliyokuwa inasubiriwa kwa shauku kubwa, siku ya furaha na siku ya kushuhudia ushindi wao kwenye uwanja wa elimu. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mtukufu Samia Suluhu Hassan na kwa serikali, hususan Wizara ya Fedha ambayo ni wizara yetu mama, taasisi, mashirika na wadau mbalimbali wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa michango yao ambayo imekiwezesha chuo hiki kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Mahafali haya ni moja ya ushahidi wa wazi kabisa wa mchango wao katika utekelezaji wa jukumu la msingi la kutoa mafunzo. Miongoni mwa wahitimu wetu wa leo tunao maafisa wa askari wa Jeshi la Polisi. Tunawashukuru wadau wetu wa Jeshi la Polisi kwa kutuamini na kukubali kushirikiana nasi katika utoaji wa mafunzo na hatimaye tumeanza kuvuna matunda ya ushirikiano huu ambao tulianza rasmi katika mwaka wa masomo 23/24. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya mwaka jana 2023 tulikuwa na jumla ya wanafunzi wapatao 5387 ambao walitunukiwa vyeti katika ngazi nne tofauti ambazo ni shahada za uzamili, shahada, stashahada na astashahada. Mwaka huu tuna jumla ya wahitimu 5854 katika ngazi kama nilivyotaja hapo juu, hizo ngazi nne. Kwa hiyo tuna ongezeko la wanafunzi karibia takriban 500. Na kati yao wanaume ni 3601 na wanawake ni 2253. Nikiwa kama mama najivunia hii kwa sababu ratio ya 2/3, yani 2 to 3 sio mbaya. Mwakani nadhani wanawake watakuwa wengi zaidi kuliko wanaume, kama sio mwakani basi mwaka unaofuata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ngazi ya shahada ya uzamili tuna wahitimu 1341 waliomaliza shahada zao za uzamili kwa muda wa mwaka mmoja katika fani mbalimbali. Katika ngazi ya shahada tuna wahitimu 1395 waliomaliza mafunzo ya shahada kwa miaka mitatu katika programu mbalimbali. Katika ngazi ya stashahada tuna jumla ya wahitimu 1240 waliohitimu katika ngazi ya stashahada ambayo ni mafunzo ya miaka miwili katika programu mbalimbali. Na katika ngazi ya astashahada, ina maana certificate au cheti, kwa leo tuna wahitimu 1878 ambao wamemaliza mafunzo ya mwaka mmoja katika nyanja mbalimbali. Mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha uje uongee na wahitimu na baadaye kuwatunuku vyeti, ninapenda ngoja kwanza nikukaribishe alafu nikuombe umkaribishe kiongozi wa wanafunzi angalau nao tuwasikie wana nini la kuongea. Mgeni rasmi, kuna mafanikio mbalimbali ambayo chuo kimeyapata. Moja ya mafanikio hayo ni pamoja na mpango mkakati wa chuo cha wa 21/22 hadi 25/26 ni kuongeza idadi ya wanafunzi kila mwaka wa masomo ili tuweze kufikisha huduma ya elimu kwa Watanzania wengi na wasio Watanzania. Na ongezeko la idadi ya wahitimu ni ushuhuda ya kuongeza idadi ya wanafunzi. Ili kutimiza lengo hili, chuo kimeendelea kufanya uwekezaji katika ukarabati wa miundombinu iliyopo na kujenga miundombinu mingine ili kupata uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Tunaendelea na ujenzi wa miundombinu katika kampasi mbalimbali ikiwemo ya Arusha, Babati, Dodoma na Songea. Kulingana ujenzi na uboreshaji wa miundombinu unaoendelea katika miaka mitano ijayo, tunatarajia kufikia uwezo wa kuchukua wanafunzi wapatao 40,000 mpaka 60,000 katika kampasi zetu zote. Chuo chetu kinatoa elimu inayokidhi viwango vya kimataifa, hivyo inawafaa pia hata wageni kutoka nje ya Tanzania kuja kujiunga nasi. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wazawa pamoja na wageni toka nchi mbalimbali ambao mmeshiriki nasi katika mahafali haya kwa ajili ya kuja kuwashuhudia wapendwa wetu hawa ambao hivi punde watatunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali. Karibuni sana IAEA, mjisikie nyumbani. Sisi huwa tunasema IAEA next level. Misingi ya chuo ni umahiri na weledi, yani excellence and professionalism. Katika utekelezaji wa majukumu yetu tunaishi misingi hii inayokifanya chuo chetu kutoa elimu bora na kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali wenye ujuzi na weledi wa hali ya juu. Katika kuhakikisha tunalitimiza lengo hili, chuo kimeendelea kufanya jitihada za kujiimarisha uwezo wetu wa ndani kwa kuwapeleka masomoni baadhi ya wanataaluma ili tuweze kuongeza uwezo wa nguvu kazi yetu. Mpaka kufikia tarehe 30 Septemba mwaka huu, chuo kimefanikiwa kuwapeleka masomoni jumla ya watumishi 98. Kati yao watumishi 88 wanaendelea na masomo ya shahada ya uzamivu na maana PhD katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ufadhili wa chuo na kwa ufadhili wa mradi wa elimu ya juu wa mageuzi ya kiuchumi, yaani HEET program. Watumishi 7 wamepelekwa kusoma shahada ya uzamili Na watumishi wapatao watatu wamepelekwa kusoma shahada ya kwanza, wote chini ya ufadhili wa chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutumia na fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Fedha kwa mara nyingine kwa namna inavyotuunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yetu. Katika mwaka 22/23 tumepokea fedha ambazo wizara imetoa kwa chuo kama ruzuku kwa ajili ya kuongeza nguvu katika ujenzi na miundombinu ambayo inaendelea kujengwa. Jambo hili limetufanya tuongeze kasi zaidi ya utekelezaji wa miradi yetu. Aidha, napenda kuishukuru Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa Tanzania. Baadhi ya wahitimu wetu wengi wa leo katika ngazi ya shahada ya kwanza ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nimalizie kwa kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali na kutenga muda wako kwa ajili ya kushiriki nasi.